Na tukisalia kwenye hilo, athari ya imani potovu inapozidi kubainika kule Shakahola, viongozi mbalimbali wa dini ya Kikristo wameitaka serikali kutolimbikizia lawama dini hiyo. Hata hivyo, viongozi hao wamekiri kuwa walikosa kuchukua hatua kutokana na mahubiri ya mauti yaliyokuwa yakitolewa ama kuenezwa na mhubiri Paul Mackenzie wa dhehebu la Good News International kule Shakahola katika kaunti ya Kilifi. Wakiongozwa na katibu mkuu wa madhehebu ya Kievanjelisti na yale ya kiasili David Thagana, viongozi hao wa kidini wameitaka serikali kumchukulia hatua kali mhubiri huyo ambaye wamemtaja kuwa bandia.
The actions and the teachings of this cult in no way, shape, form, or fashion reflects the true nature of the New Testament church. The Jesus who is taught in this cult's doctrine in no way resembles the Lord Jesus Christ who is found in the New Testament. I categorically reject any claim that Mr. Mackenzie makes to be a man of God or to be one who has been sent by God with the message of the good news of the gospel. I would humbly and respectfully urge the Kenyan government to think very carefully about punishing the churches of Kenya of any faith because of the actions of this individual.
This is not the gospel that we stand for. It is not the gospel that we preach. And it would be very wrong for the nation of Kenya to judge the church by this kind of a gospel that has been presented down there by Paul Mackenzie and his team. That is not the gospel. And here in this training we are saying there is only one gospel. And one thing that we are sure about, that one gospel is not the one that has hit the headlines of our media in the last 1 week or so. It is not that one.
Wakati huo huo, waathiriwa wa mahubiri ya kupotosha.